God. Sema amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Siku ya leo nataka kuongea topic tofauti. Weka strings please. Topic tofauti na topic zingine. Tumekuwa tukiongea the beauty of giving for the past 2 weeks. Nataka kuongea juu ya planted to flourish. Planted to flourish. Ama ninaweza ipatia topic ingine, the danger of church hopping. The danger of church hopping. Hatari ya kutoka toka makanisa. Unatoka hapa, you hop from one church to another. But sana it is the na major na planted to flourish. Planted to flourish. Wakati Mungu anakuita Redeemers, amekuita na makusudi. Amekuita ukapate ku flourish ama kufanikiwa.
Kunawiri.
Kunawiri. Ah, good. Amekuita unawiri mahali hapa. Na wakati mwingine Mungu anaweza ita mtu si tu anawiri, akuwe wa baraka, akuwe msaada kwa huduma.
Amen.
So kuna huduma ambayo Mungu anatumaga watu, hata hakuna neno lake pale, lakini kuna huduma yake pale, ndio pia aflourish mahali pale.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Psalms 92, Psalms 92 verse 13. Psalms 92 verse 13. Planted to flourish, planted to flourish. Umepandwa unawiri, umepandwa unawiri. Na niko sure kwamba kunawiri ni lazima. Kunawiri ni lazima kwa sababu shapandwa.
Amen. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini ni vizuri ukapate kujua hii ni topic ambayo ni very unique. Huwa haihubiriwi sana. Ni topic ambayo nimesikia ndani yangu nifanye research na Bwana atatubariki. Okay, verse 13, verse 13. Okay, verse 13. Rudi nyuma kidogo. Verse 13, and I know it shall be well. Amen. Can we read together? Those that being planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of God.
House of the Lord shall flourish in the courts of our God.
Those who are planted in the house of God shall flourish in the courts of our God. Inamaanisha nini? Wale ambao wamepandwa kwa nyumba ya Bwana watanawiri katika ua lile. Inamaanisha yule mtu kama alikuwa amefanikiwa, halo, niangalie mtu wa Mungu, kama alikuwa amefanikiwa akitoka nje ya ua la Bwana, ama when he is out of the court of God, anasema kuanzia leo hiyo kanisa sirudi. Now kuna grace inakatikaga kwa, unajua kuna ile unakosa church lakini uko church. Ah? Niangalie mtu wa Mungu, unaweza kosa church but you are attached to the church. Umeshikanishwa na hiyo church, hiyo neema, uko bado kwa the court, bado unanawiri katika nyumba ya Bwana. Now verse 14, twende verse 14. Asema nitanawiri hapa. Arudia tena, sema nimepandwa hapa na nitanawiri hapa.
Nawiri hapa.
Ninaona ukitajirika.
Amen. Amen.
Sisemi ninaona ukigonjeka, ninasema ninaona ukitajirika.
Nikitajirika. Amen.
Because you are planted
Here. Amen.
at the courts of the Lord.
Amen.
They shall still bring forth fruits in old age.
All fruits in old age.
They shall be and flourishing.
They shall be fat and flourishing.
Unasikia?
Yes.
Wale watu ambao wanakaaga kwa nyumba ya Bwana, hata kuzeeka kwao ni ya style.
Mm-hmm. Amen.
Hawazeeki wakichapika, Wakianza kulaani watoto wao,
Amen. Uh-huh.
wako na vitu bado ndani yao.
Amen. Hallelujah.
Are you getting me?
Oh yes.
Sema nimepandwa hapa,
Nimepandwa hapa.
nitanawiri hapa.
Nitanawiri hapa.
Na shetani anajua umepandwa, na huwa anahakikisha kwamba huyu mtu anawiri. Twende katika Ephesians, Waefeso. Maureen, peana kwa yule mwingine. Peana huyo kwa yule mwingine. Unajua usifanye bonding sahi baada ya ibada. Ephesians chapter 4, Waefeso chapter 4 verse 11. Verse 11. Verse 11, verse 11. Verse 11. Nataka tusome mpaka 16. Tuende tukisimama simama. Are we together? Are you still here? Sema planted to flourish. Sema nimepandwa kunawiri. Nataka nikufundishe sasa uone kwa nini unafaa unawiri. Serengo ako hapa ama ameenda kambini? Oh, ako hapa. Sasa inasema hivi, tuendelee. And he gave some apostles.
Apostles, apostles, and some prophets, prophets, evangelists, pastors, teachers.
Sema apostle. Aha. Some prophet. Sema prophet. Some evangelists. Some. Sasa wewe Mungu alikupendelea akakupatia number 1. So you are under apostolic grace.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So umepandwa, alipeana wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kukuwa wainjilisti, wengine kukuwa wahubiri ama wachungaji, wengine kuwa walimu.
Oh yes.
Sema amen. Now, verse, for what purpose?
Amen.
Verse 12. For the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for edifying the body.
For the work of the ministry, edifying of the body of Christ.
The purpose is three.
Mm-hmm.
Number one, for perfecting of the saints.
Amen.
Kukuandaa ili Yesu Kristo akikuja unaenda mbinguni direct.
Hallelujah.
Nimekosa amen.
Amen.
Number two,
For the work of the ministry.
for the work of the ministry. Kwa kazi ya huduma. Yaani tukingojaga Yesu tukikuandaaga, lazima ukuwe unafanya kitu ingine. Sasa hapa ndio maana tunauliza workers wa hii church wako wapi?
Oh yes.
Lazima ukuwe na kazi ya kufanya.
Oh yes.
Sema for the work of the ministry.
For the work of the ministry.
Ni aibu sana tunasema Friday waimbaji watakuwa hapa na wanakosa hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni aibu tuseme kwamba Tuesday tutakuwa hapa maombi na mnakosa maombi.
Oh yes.
Ni aibu tukisema kwamba cell group tunaenda kwa mtu fulani na kuna watu hawaendi.
Kabisa.
The work of the ministry.
Oh yes.
For the work of the ministry.
Mm-hmm.
Alafu number 3, for
Edifying of the body of Christ.
kuedify, sijui kwa Kiswahili inamaanisha nini?
Edification.
Ekawa Kiswahili hapo, Kiswahili imepotea yangu. Imepunguka. Kwa makatalabusha. Sema amen, sema amen. Hakuna mtu anabarikiwa. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hiyo nimesema vizuri. Hata kazi ya huduma itendeke,
Kuendeleza. Mwili wa Kristo ujengwe.
hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ujengwe.
For the edifying of the body of Christ.
Amen.
Now, mwili wa Kristo unajengeka aje wakati umepandwa hapa? Ukipatana na mtu wa kanisa nyingine, kuna neno la kumtia moyo. So mwili wa Kristo inajengeka. Umesikia hapa ni tukiomba juu ya church, nikasema tuombee church ya Kimilili. We are edifying the body of Christ.
Of Christ. Amen.
Let's continue verse 13. Twende verse 13 so that you may know Alafu tukiingia kwa points tunamaliza haraka. Inasema till we all come in the unity of faith and of the knowledge of the Son unto a perfect man,
In unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
mpaka tufikie ile utimilifu wa Kristo, tukue katika umoja wa imani.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Tukifika pale tunakuwa watu wakamilifu, a perfect man.
Amen.
Sema amen. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani.
Amen. Ufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
So kuna level ambayo unatakana utoke kwa utoto fulani mpaka ukomae, unakuja to the measure of Christ. Hey. Hallelujah. Ati ukikwazwa kidogo unajikwazua.
Tusikuwe watoto wadogo.
Unaumia miezi mbili. No, unafika to the measure of Christ, kwa kimo ya Kristo. Unasema hiyo nimeiona na nimekomaa, I am past that, na ninasonga mbele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Twende 14.
Amen.
Twende 14. Hallelujah. Na mic ya Morini iko juu, ipunguze kidogo, yangu ikuwe juu. Hallelujah. Naona anani overtake. Wow. Twende 14 nasema that we henceforth no more children, tossed to and fro, carried by about with every wind of doctrine, by slying of men and cunning.
That we henceforth be no more children, tossed to and fro, wind of doctrine, by the sleight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive.
Aha. Aha. Kwa nini upandwe kwa nyumba ya Bwana? Unapewa gift gani? Umepewa apostle, umepewa so so, umeletwa ili ufanye nini? Mambo matatu. Jambo la kwanza ni for what? Ili ukapate kukamilika kwa sababu ya kunyakuliwa. Ya pili, ili kwa sababu ya huduma.
Amen. Work in the ministry.
Ya tatu, ili ukue katika mwili wa Kristo.
Edifying. Amen.
Aha, tumetoka kule tukakuja tunateremka vizuri. Ili ufike katika kimo, at the measure of Christ, tukue katika oneness of faith, umoja wa imani. Yaani nikisema kitu na inaingia tu kwa sababu imani yako imefika pale. Asema amen.
Amen.
Tukiongea juu ya giving, unauliza saa ya giving itafika wakati gani? Kwa sababu tuko katika umoja wa imani. Sema umoja wa imani. Now 14, ili tusiwe tena watoto. Ambie mwenzako umepandwa ili ukomae.
Umepandwa ili ukomae.
Ai, sinafundisha vizuri. Ili tusikuwe nini?
Mtoto.
Ni makosa ukae hapa 10 years na bado wewe ni mtoto. Leo tunaomba kwamba kila mwaka unaendelea kumature up. Sema amen. Ili tusiwe watoto wachanga, tusitupwe huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Ya. Yaani mtu anakuja na mafundisho ambayo inakaa kama ya Mungu na sio ya Mungu, lakini kwa sababu tumekufundisha vizuri unasema there is no God here. Ndio tunaona kuna miracle, lakini kuna kitu imebakisha. Haleluya. Sio kila mafundisho inakubeba. You cannot be tossed to and fro with every wind of any doctrine. Unabebwa na kila upepo ya mafundisho ambaye, kwa sababu gani? Umepandwa, umejua neno, umeanza kukomaa, umeanza kufikia kwa kimo ya Kristo. Wewe sasa sio mtoto, you can preach. Umefika mahali ambapo unaweza fundisha sasa. Wewe ni mwalimu wa neno. Sema amen. Haleluya. Tuko hapo, kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukifanya nini? Sasa utajua mhubiri yeyote anahubiri kwa TV, kwa radio, Anasema huyu ni conman, huyu ni fake. Unaweza sema huyu ni original, ni tabia yake hajaiva sana, lakini bado ni original. Hey, sema amen. Mimi niliona kuna mshiriki alikuwa hapa anaambia watu wakiwa hapa ndani, anawaambia kuna maombi apostle atufikishagi. Kuja nikupeleke matili mahali watu wanaombewa, na mtu tu anatoka na anaenda na anaingia, anapatana na mama mwingine wameweka hivi. Sasa ndiye ajua ameingia kwa mganga tayari, ameshaingia kwa sababu ajekomaa. Kila upepo wa elimu mbaya inaweza mbeba. Ni maombi gani hatujawahi omba hapa? Ni Mungu gani unataka mwingine zaidi ya yule ambaye tunamuintroduce hapa? Aseme amen. Mimi naomba kwamba ukapate kujua udanganyifu wote. Every craft, inaitwa nini? Craftness. Kila ujanja. Kuna watu ambao ni wajanja wa injili. Sasa utawajua kwa sababu gani? Umepandwa na unakomaa mahali umepandwa. Lakini kama haujapewa nafasi, ukitembea tembea hivi kila church, inamaanisha kwamba hautakomaa haraka. Now let's go verse 15, alafu 16 tuingie kwa point. Na Bwana ni mwaminifu. Lepra. Inasema nini? But speaking the truth in love may grow up into him in all things, which is the head, even Christ. Now, wakati umepandwa, umepewa mwalimu yeyote yule ili akufundishe ukweli, lakini tukiishika kweli katika upendo na kukua hata kuifikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa ya Kristo. Na kuna mafundisho mengine ni ya kukemea, kuna mafundisho ya kurebuke, lakini imaanishi kila wakati nakwambia receive, I prophesy. Kuna mafundisho ambayo ni ya kukemea. Kuna tabia ambayo tukiona tutaifundisha na tutakwambia hapa Redeemers kuna tabia hatutaki, kwa upendo, bila emotion. Sasa nikifundisha, siufundishi kifua imejaa hasira. Tunakufundisha kwa upendo, tunakurekebisha kwa upendo ili tufikie katika kichwa cha Kristo. Asema amen. Now verse 16. Verse 16, we are moving very well. Amen. Hallelujah. From whom the whole body fitly joined together and compacted by that which every joint supplies according to the effectual working in the measure of every part, make increase of the body unto edifying itself in love. Yani kila sehemu, kila kiungo zikapate kuingiana. Kuna watu ambayo Mungu amewaita katika huduma hii kama mkono ya huduma. Sema mkono ya huduma. Lakini akikaa mbali, lazima akutane na mabega ya huduma. Kuna watu wameitwa hao tu ni mabega, so mkono lazima ikutane. Kuna watu ambayo wameitwa ndio shingo ya huduma, lazima wapindue watu vizuri kwa kila season. Hawa ninawaona ni kama intercessors, watu ambao huwa they know the time. Hallelujah. Kuna watu ambao ni miguu ya injili, ni miguu ya huduma. Hawa ni wale watu ambayo wanasababisha huduma kuingia katika level nyingine. Sema amen. Hallelujah. Tusonge mbele, tusonge 17, songe 17 alafu tuingie kwa nini. This I say therefore and testify in the Lord, that ye henceforth walk not as the Gentile walk, in vanity of their mind. Now Paulo anatuambia kwamba sasa hapa wapendwa, Nataka msiende tu kama mataifa vile wanavyoenda katika ubatili wa nia zao. So unatakana ukue mahali ambapo unatrainiwa, unafundishwa, usikuwe tu kama mtu wa kawaida. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Now, number one, danger of constant moving from churches to churches or church hopping. Hatari ya kutoka kanisa moja hadi nyingine. Number one, tunasema shallow roots. Na shallow roots ina provide shallow fruits. Unakuwa kwamba ndio mizizi imeenda kukua vizuri, umetoka, umeenda ingine. So mizizi yako haitaingia ndani, hautakuwa na mizizi kabisa. So matunda ambayo utazaa yatakuwa ni machache. Kuna msemo inasema kwamba Masai alipenda sana ngwashe, sweet potato. Akaambiwa, akanunuanga, akasema na hii kitu mimi naweza panda. Akaambiwa unaweza panda. Akaambiwa, akapewa zile zinaitwa nini? Zile nini ya kupanda ya sweet potato. Akapewa, akaambiwa enda inua hivi mchanga weka. So akaweka. So mwenye alimwambia hivyo hakumpatia muda ya kungoja. So Masai alikuwa anakaa wiki moja, anaangalia na hii bado weka, na anarudisha tena ndani. Anakaa wiki mbili, anasema miezi mbili. Akakuja kwa yule mtu ambaye alimwambia, akamwambia hii kitu yako ni uongo, wewe unadanganya. Akamuuliza ulipanda aje? Akasema si wewe uliambia iki tuweke mchanga alafu unaweka yenyewe inaendelea. Hapo akamwambia uliangalia lini? Akasema kila wiki mimi naangalia, natoa, naangalia, natoa. Natoa, naangalia. Miezi mbili mimi nimekuwa nikitoa, naangalia. Akaambia hapana, hii kitu inapewangwa miezi 4 ikae yenyewe chini. Alafu sasa wewe unaenda unaangalia mahali imefika. Akasema sasa wewe ulifundisha mimi tofauti. So mtu yoyote ambaye akai chini ya neno anakuwa na shallow roots. Sema shallow roots. Niangalie mtu wa Mungu, sema shallow roots. Sasa shallow fruits. Pia mbegu ambaye anatoa ama matunda ambaye anatoa ina haikui ya kuridhisha. So wakati unapokuwa planted in the courts of the Lord, Bwana akikupanda hapa, Bwana asifiwe. Hata kama unataka kutoka, hakikisha umekaa 12 months. Miezi ngapi? 12. Sasa hapo hivyo at least hata kama ni mahindi mtu akipanda, sasa ndio tunavuna. Na ni miezi 7 tunavuna sasa. Sema amen. So hiyo ndio hatari ya kwanza ambayo inapatikana. So ni very important wakati tunapopandwa katika nyumba ya Bwana, tukae, tukomae mpaka uanze kuzaa. Na kuna watu wengine wanaharakisha, wamekuwa Masai, wanaharakisha, wanataka wazae immediately. Hapana, hapana. Kuna watu ambayo ni avocado tree. Hawa tutakaa na wao. Tena sio grafted, ni ile yetu original. Kuna wengine ni guavas. Hawa tutakaa na wao. Na wakati imefika ya kublossom, watazaa mpaka uzeeni mwao. Asema amen.
Sema hallelujah. Amen. Number 2, danger, accountability and healing. They dodge accountability and healing. Wanatoroka kukua, kuwajibika na kupona. Unajua katika huduma kuna nafasi ya kukwazwa. Guza mwenzako mwambie kuna nafasi ya kukwazwa. So, na pia kuna nafasi ya kupona. Sema kuna nafasi ya kupona. So kama haujepona na umeruka kwa kanisa nyingine, inamaanisha utaendelea kuwa na hiyo ugonjwa. Utaendelea kuwa na hiyo shida ambayo itakuwa inakufuata maisha yako yote. Asema amen. Hallelujah. Unajua kama wewe ni mwanafunzi, sijui kama wewe na mimi niliona ninatolewa hii shule, ndio nimeshika, ninatolewa. Ndio nimeanza kuzoeana na walimu na wanafunzi, ninang'olewa. Nang'olewa. Ina affect performance. Ni vizuri kama umeingia mahali, kaa, tulia, kuwa, kemewa, komaa kwa process. Sema amen. Sijui kama ni yetu itaonyesha hii mstari ni very important katika Matthew 18 verse 15 to 17. Hii mafundisho ni smart. Wow, we thank God imerudi. Amen. Huyu tu ndio madam wa kwanza kurejesha hii kitu ikienda. Hata nikashangaa, akona anointing tofauti ya Leviticus, akona anointing tofauti ya Nelson Mrefu. Yani, Jesus. Hii kitu ikienda irudingi mpaka kesho. Hallelujah. So uko pale tusomewe wakati kompyuta inatafuta. Tusomewe Matthew 16 verse 15. Somebody to read for us, please. Somebody to read for us. Somebody, somebody, somebody. Hallelujah. Accountability and healing. Accountability and healing. Shalabagadaba. Hakuna msomi. Manana shalabada. Harakisha, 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 nisaidie tafadhali. Mike, peana mic. Matthew chapter 18. Hallelujah. Brian, hauko hapo? Matthew, hujafika Matthew jameni? Peana mic mahali mtu amefika. Deacons, hamjafika hapo? Ni nini inaendelea? Matthew 18 verse 15 to 17. Hallelujah. Mungu ni mwaminifu. Naona kama nimegomewa. Shalabalabasiya. Nelson, saidiana kule. Aha. Hiyo mic iko on. Somebody to read for us, please. Put it in Kiswahili, put it in Swahili. Put it in Swahili because
Yeah.
weka kwa Kiswahili.
Inasema Matthew 18:16.
15. Anzia 15 to
Tukianzia 15 inasema, na ndugu yako akikukosa,
ndugu yako akikukosea,
nenda ukamwonye.
enda usingoje muende mkue na yeye. Umwambie hii mambo nasikia, basi imeanza kukuja vizuri. Okay? Aha.
Wewe na yeye peke yenu.
Nyinyi wawili bila mtu mwingine mupatane.
Akikusikia,
Akikusikia,
umempata nduguyo.
mkikubaliana amekukosea, aombe msamaha, mpatane, hiyo mambo ishie hapo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aha.
16. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili,
Sikiza, kama hamkupatana, nikipata hata ya pande hii naweza furahi. Kama hatukupatana, tuseme Brian wamekosana na Kirago. Brian akaenda kuona Kirago. Wakati alipoona Kirago hawakupatana. Unaenda unatafuta watu wengine wawili, sawa? Unatafuta Austin, unatafuta Gideon, mnaenda mnakutana, mnakuwa na meeting, waambie hii mambo mliongea, mlifikia wapi? Endelea sasa.
ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu
Kwa vinywa ya mashahidi wawili ama watatu,
kila neno lidhibitike.
kila neno lidhibitike.
Yes.
Mnaweza keti nyinyi sasa, imetosha, mkae tu. Wacha tu tuende venye tunaenda, itakuwa. Aha, endelea.
Verse 17.
Achia hapo, achia pale, achia pale. Verse 17.
Na asipowasikiliza wao,
Na asipowasikiliza watu wawili ambao wamekuja.
liambie kanisa.
Sasa hiyo neno inatosha iletwe kwa church. Kwa church inamaanisha sasa ione administration ya church. Either itakuwa ni church board, either itakuwa ni kwa pastor, either itakuwa ni kwa apostle direct. Ndio hiyo mambo ikapate, isikuwe kidonda kwa church. Now tunasema kwamba hatari ya kutembea tembea makanisa, utakosa kitu inaitwa accountability and healing. Utakosa kupona na utakosa kukomaa haraka.
Yes.
Hata mahali umeenda utaendelea kuongeza ugonjwa badala kuleta afya. Sema amen.
Amen.
Inua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu, niko mahali hapa ili nipone.
Baba yangu, baba yangu, niko mahali hapa ili nipone.
Kuanzia leo nitakuwa accountable kwa kila maneno ambaye nimeongea, ambaye nimetenda.
Kuanzia leo nitakuwa accountable kwa kila maneno ambayo ninaongea, ambayo nimetenda.
Sema amen.
Amen.
Another danger ya mwisho, danger na shetani muongo leo. Another danger ambayo inasumbua of moving from one church to another, immaturity and instability. So kuna kukosekana kule kukomaa, ukomavu inakosekana na kukua stable, na hii huwa ina affect watoto wa mshirika. So umemove, umepeleka watoto kwa the other church, umekaa huko, umepeleka the other church, umekaa huko, mwishoe utapata kwamba watoto wako hawatakufuata because kuna wanatakana they grow with you, wanajua hii ni church yao. Kunakuwa na rhythm, kunakuwa na pattern. Kama ni maombi wanazoea, kama ni neno la Mungu wanazoea, kama ni kuabudu wanazoea, kwa sababu ukiwang'oa sasa si maisha yako unaharibu, una affect, oh my God, unaharibu the entire family. Amen, imekosekana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kuna wengine ambao wanakuja church, lakini sasa wanasema watoto wakuji church, watoto watachunga nyumbani, watoto wataosha vitu. You are killing your family.
Wacha wakuje church tena wakuje mbele yako kwa sababu ya stability na immaturity. Those things are very important. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na unaweza kuwa unatoka church mzuri unaingia church sio mzuri. Sasa tayari umeharibu kile ambaye Mungu alikuwa ameweka. Why are you called to stay? Kwa nini ukae kwa one ministry for a longer period? For a longer period. Kuna mambo kama mawili. To being fed truth. Unafundishwa ukweli for a longer period. Another thing that we are calling you to stay, you to have a relationship that sharpens you. Kukuwa na uhusiano ambaye inakujenga, inakutengeneza. Proverbs 27 verse 17 inasema iron sharpens iron. Bwana asifiwe. So it's so important wakati mtu anapopitia mafundisho kama haya ama anapokaa mahali pamoja, relationship yake na watu, relationship yake na watu inakuwa sharpened, inatengenezwa na Mungu ataibariki. Sema amen.
Amen.
Number 3, why are you called to stay? There is order in mission and biblical leadership. Unapokea mwongozo ya mwito, mission na mafundisho ya uongozi. Ni rahisi sana mtu ambaye amekaa kwa system, amekuwa member, ni rahisi sana akuwe kiongozi. Hello?
Amen.
Leo tumekuwa na kiongozi wa ibada ambaye tujawahi muona. Eh? Na unajua hata hajatetemeka kwa sababu amekuaga.
Amen.
Najiuliza ati tukitoka hapa ni wapi? No, ako tu, ni opportunity ilikuwa haijafika. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Ninaona ukifaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini we are calling you to stay? When you sense the God's presence, you have to abide there. Ukihisi uwepo wa Mungu, ukihisi Mungu ako mahali pale, usitoke. Na ukihisi Mungu ameondoka, sasa hiyo ni mambo ingine, hiyo ni mambo tofauti. Lakini kama unahisi uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu uko mahali hapa, you need to abide.
Amen.
Unatakana ukae, na Bwana atakubariki wakati unapoketi.
Amen.
Na niko hapa kuambia, planted to flourish.
Amen.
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 Na nikiangalia watu wenye tumekaa na wao, wana flourish. Wana flourish because of time, because of challenges, because of this. Mungu anaanza kuentrust na much. Mungu anaanza kupeana vitu kwa maisha yao, wanakomaa. Na huwa nasema na narudia, hauwezi kaa miaka ngapi? Ni mbili. Miaka 2 hapa ni 3, miaka 3 hapa ukose kutajirika.
Yes.
Ai, hawezi.
Oh yes.
Kwa sababu gani? You are planted at the courts of the Lord.
Amen.
Umepandwa katika shamba ya Jehova.
Amen.
Mwaka mmoja unaweza nisumbua sumbua, lakini ya pili ya tatu neema inaanza kufanya kazi kwa maisha ya mtu. Simama kwa miguu yako, ambie Bwana, I am planted to flourish. Nimegundua hatari ya church hopping, nimegundua hatari ya kutoka kanisa moja hadi nyingine, katika jina la Yesu. Rapasakatalaba Repereboshialaba. Inua mkono juu, ambia Bwana, nisaidie, nisaidie Bwana, umenipanda mahali hapa, oh my God, ili nikapate kukomaa haraka. Bwana asante kwa sababu unanisaidia. Lepragalaba seketeleba. Inua sauti yako, inua sauti yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabarabasikalala. Oh my God, shakalala. Mizizi yangu inasonga chini, mizizi yangu inakomaa. Oh my God, asante kwa sababu Bwana unanisaidia mizizi yangu kuingia chini katika jina la Yesu. Mizizi yangu inasonga chini, ninaingiza mizizi chini kwa sababu nimepandwa mahali hapa. Umenipanda katika ua lako, umenipanda katika mwito huu. Oh my God, umenipanda ili nikomae, umenipanda Bwana ili jamii yangu isihangaike, umenipanda Bwana, umenipanda, oh my God, ili nipone, ili nikuwe accountable. Umenipanda kwa sababu ya kazi ya huduma, for the work of the ministry, oh, for the perfection of the saint, ye kalaba, for edification of the body of Christ. You have planted me. Umenipanda ili nikomae katika shambani mwako. Umenipanda ili Bwana nikapate kuzaa matunda, kuzaa matunda. Ninakupenda, ninakuinua, ninakutukuza. Pokea sifa, pokea utukufu kwa sababu ya kile unafanya katika jina la Yesu, amen. Pigia.